Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza.
Mwisho, ili ushindi itokee, wana maombi hakuwepo. Nani walikuwepo? Waimbaji. Muda imefika, tumsifu Mungu, tumsifu Mungu. Ninawaambia kama mtumishi wa Mungu, saa imefika, tusilalamike. Tumeinua mikono yetu juu na kumsifu Mungu. Yeye atakwenda kutenda, yeye atatupigania, yeye atatuponya, yeye atabadilisha hali ya anga ya Tanzania, na yeye ataleta amani ndani ya nchi yetu, kwa sababu muda imefika. Mungu anakaa kwenye sifa za watu wake. Watanzania, naona uchungu ndani ya moyo kwa sababu watu wengi hawaoni. Biblia yangu inasema kwamba hatupigani juu ya damu na nyama, hatupigani juu ya mwanadamu, bali tunapigana na anga, na hiyo anga inahitaji kusikia sifa, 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 sifa za Watanzania. Tuondoke katika kulalamika, twende tumsifu Mungu, twende tumwabudu Mungu katika roho na kweli, ndipo utashangaa kile ambacho Mungu atafanya juu ya nchi yetu. Naomba inua mikono yako, sahau mambo yako. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana,
Anaweza, anaweza
Bwana,
anaweza,
anaweza, anaweza Bwana,
anaweza, anaweza Bwana.
Sasa naomba fungua mdomo wako, mwambie Mungu unaweza, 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 mwambie Mungu unaweza. Baba, tuko hapa tunatangaza ya kwamba unaweza. Baba, Tanzania iko kwenye mkono wako, haiko kwenye mkono wa shetani. Unaweza, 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 unaweza kubadilisha anga ya Tanzania. Kila roho ambayo ilikuwepo juu ya Tanzania, kila mawazo mabaya kuharibu Tanzania, Baba umesikia, Baba umeona. Unaweza, unaweza, unaweza kuibadilisha. Baba, ninaamini unakwenda kutenda, unakwenda kutenda, unakwenda kufanya, unakwenda kurudisha amani ndani ya Tanzania Baba, kwa sababu unaweza, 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 unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza
Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza,
Mwangalie, mwangalie, anaweza, mwangalie, anaweza.
unaweza, Aha. Unaweza, unaweza, unaweza
Weza, weza, Bwana,
unaweza, unaweza Bwana. Mwaminifu,
Mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Dakika moja sasa. Mungu alimpa Sulemani hekima. Tunaomba roho ya hekima ishuke juu ya viongozi wetu, kuanzia mama wetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwenda kwa waziri mkuu pamoja na vice president. Mungu na waziri wote wape hekima. Tuombe Mungu kama alivyompa Sulemani hekima ya kujali roho za watu, ya kuona shida za wanadamu. Mungu aweke hiyo roho ya hekima na ujuzi juu ya viongozi wetu wote, pamoja na polisi, pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Baba, tunaoinua. Baba, tunaomba hekima ambayo inatoka juu. You said it's pure, ni safi. Tunaomba Baba, hiyo hekima ishuke juu ya viongozi wetu wa Tanzania. Baba, tunaomba hiyo roho ya hekima iwe juu yao. Baba, nakushukuru kwa sababu tunakwenda kufanya katika jina la Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen. Kabla sijamaliza, sikiliza neno moja tu. Neno ni moja. Mungu alimfufua Kristo kwa kusudi moja tu, kurudisha mamlaka ndani ya mwanadamu. Tunajua tunapambana na mapepo, tunajua tunapambana na wakuu wa anga. Tumepewa mamlaka, tunakwenda kukamata mkuu wa anga ambaye alikuwa anatuchezea, anawachezea wanadamu. Tunaambia Mungu, umetupa uwezo wa kukamata. Na wapenda maaskari, napenda polisi, napenda wanasiasa, lakini Biblia yangu inasema kwamba kazi ametupa sisi, wao wamepewa kazi na sisi tumepewa kazi. Na kazi ambayo tumepewa, tunaweza kuingia katika ulimwengu wa roho na kukamata kila roho ambaye inasumbua, ambaye inaleta shida ndani ya nchi yetu, ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yenu. Baba, tunakushukuru ulipofufuka ukasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hukuacha kwako, bali usema nenda. Tumekuja hapa Tanzania, tumekaa katika ulimwengu wa roho, tunaikamata kila roho, principalities and powers and rulers of darkness by God, tunaizikamata katika jina la Yesu na tunaibomoa. Tunaambia enyi roho, usitawala tena, usitudanganye tena, usilete roho ya kutubabua katika jina la Yesu. Baba, sisi kama Tanzania tumekaa katika umoja, tumekaa katika kama ndugu, lakini angalia roho ambayo iliruhusu shetani akaruhusu tuwe na mawazo machafu. Tunaikamata kila roho na tunaishusha chini ya miguu yetu. Baba, tunaomba neema yako, neema yako ionekane juu ya Tanzania. Ni katika jina la Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pasaka. Msimu wa Pasaka tunakumbuka mambo mengi. Wakati nimekaa nikawa najaribu kutafakari habari ya Joshua alivyoachiwa kazi katikati ya safari ya wana wa Israeli. Joshua alikuwa msaidizi wa Musa. Kuna maelekezo Mungu alikuwa anasema na Musa, lakini hakusema na Joshua. Lakini baada ya Joshua kupewa kazi ya kuwapeleka wana wa Israeli mpaka Kanaani, Mungu akamwambia, nitakwenda na wewe kama nilivyokwenda na Joshua, kama nilivyokwenda na Musa. Na baada ya hapo Joshua akapata ujasiri, na mbele yake kulikuwa na kizuizi kikubwa kinaitwa ukuta wa Yeriko. Lakini Joshua kwa instruction ya Mungu aliwaambia makuhani wajitwishe sanduku la agano na waimbe na kusifu, na ukuta wa Yeriko ukaanguka. Kupitia sifa na nyimbo hakuna kizuizi chochote kitakachozuia baraka na maendeleo ya Watanzania.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza.